This week on The Platform.
Shukuru mama, japokuwa alikuwa hana kitu, alikuwa na mashine moja tu ya kushonea. Kwa hiyo alinisapoti. Mimi mwenyewe napenda sana kupendeza, napenda kuvaa, so nikajikuta ninapenda sana kubuni mavazi na kitu ambacho nakifikiria natamani kifanye. Ni wasanii ni wengi, nimewavalisha wasanii na kuna wengine naitwa waimbaji wa nyimbo za Injili.
The Platform. Bwana sawa, mwanafamilia wa The Platform, karibu tena na karibu sana kwenye kipindi chetu hichi ambacho tunawatembelea wale ambao wanajituma zaidi kwenye swala lao zima la biashara. Tupo kwa Peter Designer, mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye swala zima la mavazi. Kama unataka kupendeza, onana naye bwana Peter Designer huyu hapa, ambaye leo hii The Platform kama watu wetu wa kwanza kabisa tumekanyagia au tumetia miguu hapa. Nini ambacho atakwenda kutu surprise, nini ambacho atakwenda kutuambia na nini kipya ambacho tutakipata kwa Peter Designer. Mimi ni Hamisi Suleiman na hii hapa ni The Platform ya FGA TV. Nipo na Peter hapa ambaye katika duka lake moja kali kabisa, tunaona nyuma hapo vitu vimetaradad vizuri kabisa na yeye ndo mkono wake umehusika. Sasa ni kipi ambacho anaenda kutupa kipya na ni kipi ambacho yeye kama Peter anakwenda kutueleza leo? Kwanza mambo vipi bro Peter?
Mambo poa kama kawaida.
Kama kawaida. Nimeona umevalia vitu fulani hivi kutokea mashariki ya mbali huko. Ni mkono wako pia?
Yeah, ni mkono wangu, ni design za kwangu hizi.
Okay, mimi bwana wananitambua sana wanafamilia wa FGA TV. Kama wewe nilitamani sana ungeweza kujitambulisha kwa wanafamilia ili mradi uwe moja kati ya familia ya FGA TV.
Okay. Yeah, kwa majina naitwa Peter Designer, mbunifu wa mavazi lakini pia mwimbaji.
Okay, mimi nimependa zaidi kwenye swala lako hilo zima la unajua ukifanya jambo moja na kuna jambo lingine ambalo linashika zaidi mkono. Sasa Peter, mimi natamani sana kujua na wanaotuangalia sasa hivi wanatamani sana kujua background yako. Ni vipi ambavyo wewe ulitoka for the first stage mpaka sasa hivi ambapo umefikia leo hii.
Yeah, Peter Designer mpaka nimekuwa Peter Designer haikuwa rahisi. Of course kulikuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo nimekutana nazo za kifamilia, za kifedha na nini za kijamii mpaka nimefika hapa. Of course katika career yangu ya kudesign mavazi nimeanza kitambo kidogo. Ya, nimeanza bado nipo shule ya msingi.
Shule ya msingi.
Yeah, shule ya msingi. Niko primary.
Okay.
Yeah, nikaanza kujihusisha na kubuni mavazi. So kidogo kidogo, hatua kwa hatua, nimeingia sekondari, nikazidi kujiinnovate zaidi. Kidogo kidogo. Of course mimi namshukuru Mungu sijaenda sehemu kusomea hii kazi. Ya, ni Mungu tu ameniachilia hii kipaji na kalama ni kwamba niweze kufanya vizuri zaidi. So tokea kipindi hicho nikazidi kupambana, kukaza zaidi mpaka nimemaliza sekondari, nikaendelea kufanya. Baada ya kumaliza sekondari sasa ikabidi niwe official sasa. Baada ya kumaliza masomo ikabidi niwe official katika hii kazi ya kubuni mavazi.
Katika swala lako ambalo umelizungumzia hapo, kuna hii issue ambayo ya primary, umetoka primary na hii project mpaka sasa hivi ulipofikia. Baadhi ya watoto ambao wako primary wana zile ndoto kwamba mimi nitakuja kuwa doctor, nitakuja kuwa nani, lakini wewe consistency yako kutokea primary mpaka sasa hivi kwenye swala la mavazi imekuwaje hii Peter?
Okay. Mimi namshukuru Mungu, niseme kwamba ni karama ambayo ameniwekea kwa sababu wakati naanza ilikuwa ni kama utani, kama mchezo hivi. Wananiletea rafiki zangu nguo zao narekebishia. Kumbuka kaptura za shule zilikuwaga zina marinda hapa hivi, celebration hivi. Mimi nikaa nafanya utaratibu, natoa zile celebration alafu naweka mifuko ile kama ya jinzi ile kipindi hicho. Kwa hiyo ile design ilipendwa sana. Akasema unafanya vizuri, unafanya vizuri. Hivyo siku baada ya siku nikaa nafanya hivyo, nikajikuta najibidisha, naangalia kitu nakifanya, naangalia kitu nakifanya. Sikuingia darasani kwa kufanya hii kazi. Kwa hiyo nilikuwa natumia tu akili yangu na kuangalia wale wenzangu ambao wamefanya na mimi nafanya zaidi. So nikajikuta naendelea, naendelea, naendelea na nikaa nafanya vitu vya tofauti. Na ndio maana baadaye watu wakaanza kuniona tofauti. Vingekuwa vya kawaida nafikiri isingekuwa hivyo, lakini nilikuwa nafanya vitu vya tofauti ambavyo watu walikuwa wanavipenda.
Okay, hii issue ni kuna mtu alikuwa anakushikilia, labda let's say unaenda kwa fundi kwamba bwana unamwambia naomba unidesign hivi na hivi, au wewe mwenyewe kipindi hicho kulikuwa labda kuna mashine nyumbani ambazo zilikuwa zinakupa support kufanya kazi yako?
Mimi mamangu mzazi alikuwa anashughulika na mambo ya kushona shona tu, anashona shona nguo za wenzake wa mama na nini, viraka na vitu kama hizo. Kwa hiyo ikawa rahisi sana kwangu mimi kuendelea kujiinnovate. Japokuwa yeye kama yeye alikuwa anahusika na kazi zake, lakini na mimi nilikuwa nahusika na kazi zangu. Yes.
Okay, ni muda gani ambao officially kabisa umesema kwamba mimi ninajikita na hii biashara ya ubunifu wa mavazi mpaka sasa hivi?
Officially kabisa. Officially kabisa imekuwa 2014.
Na kwa nini mavazi, Peter? Kwa nini uliamua kuwa katika upande wa ubunifu wa mavazi?
Okay. Kwenye upande wa mavazi, of course mimi mwenyewe napenda sana kupendeza. Napenda kuvaa, so nikajikuta ninapenda sana kubuni mavazi na kitu ambacho nakifikiria natamani kifanye. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo nikawa mtu wa kwanza, nikitengeneza kitu lazima nikitesti mwenyewe nivae. So nikishapendeza watu wanavutiwa navyo. Napenda sana.
Okay, sawa. Kwenye swala lako hili pia umemzungumzia mama yako ambaye alikuwa ni moja kati ya sapoti na moja kati ya vitu ambavyo vilikufanya mpaka leo uwe Peter ni vifaa ambavyo alikuwa navyo mama yako. Ni changamoto ipi labda ulikutana nayo enzi hizo kwamba bwana labda kikukuta naye kwenye issue zake anakwambia moja na mbili tatu, ni ipi changamoto ambayo alikuwa anakupa bi mkubwa kwenye swala lako zima la mavazi?
Of course bi mkubwa kwangu mimi alikuwa ananisapoti sana.
Okay.
Ananisapoti sana kwa kile nilichokuwa nakifanya, kwa sababu alikuwa anapenda niwe mtu wa hivyo. Alinitia sana nguvu. Sana sana.
Kuna watoto ambao sasa hivi wana vitu vikubwa ambavyo wanavyo katika akili yao japokuwa wana umri mdogo, na wazazi wamekuwa wana disappoint sana kwenye swala zima la kuchezea vifaa vyao labda. Ni kipi ambacho labda ungependa sana kuambia wazazi?
Kwa kulizungumzia hilo, natamani niweze kuwapa kitu wazazi wanaotazama na wanaosikiliza pia. Ukimwona mtoto ana kipaji, ana karama, hebu tamani kumfanya aweze kuwa bora zaidi. Manake umtie nguvu, umpe sapoti, mawazo, kama ni fedha, kumuinua ili kwamba aweze kuwa mtu wa tofauti. Kwa upande wangu mimi namshukuru mama, japokuwa alikuwa hana kitu, alikuwa na mashine moja tu ya kushonea. Kwa hiyo alinisapoti, japokuwa changamoto ilikuwa wakati mwingine anatamani kufanya kazi zake na mimi pia natamani niendelee kujifunza na nini. Kwa hiyo kuna mvutano kidogo, lakini sio wa ubaya. Kiasi kwamba nilikuwa natamani na yeye anatamani afanye. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto kama hiyo. Mashine ni moja, lakini namshukuru Mungu alinisapoti, alinitia nguvu. Alifurahi sana kuona naendelea mbele.
Okay, wewe kama Peter, tangu uwe Peter Designer officially kabisa kama ulivyoniambia hapo, ni connection gani kubwa au connection gani ambayo wewe mpaka leo ukikaa unasema da, hii nimeipata kizalizali sana, lakini ni moja kati ya connection ambazo zinanisaidia?
Connection of course zimepatikana nyingi sana kutokana na hii kazi ya kudesign na kushona mavazi.
Yeah.
Ya, namshukuru Mungu nimeweza kuwavalisha wasanii na waimbaji wengi sana. Kwa hiyo ni connection, nimeweza kukutana na watu, nimeweza kufahamiana na watu na wameweza kuitambua hii kazi ambayo naifanya. Kwa hiyo ni vitu vingi nimepata kupitia hii kazi ya kudesign na kubuni mavazi.
Okay, tumemsikia hapa Bwana Peter amesema kwamba moja kati ya vitu ambavyo amevifanya yeye kwa mkono wake ni kuweza kuwavalisha na kuwapendezesha baadhi ya wasanii ambao sisi tunaweza tunawaona kwenye kideo au ni moja kati ya fans ambao wanawafuatilia sana. Sasa mimi nataka nimuulize Bwana Peter hapa, baadhi ya wasanii ambao wewe walishapitia kwenye mkono wako kuvaa wakapendeza aidha kwenye show lakini pia hata kwenye moja kati ya vichupa vyao, ni wapi hao?
Of course ni wasanii ni wengi nimewavalisha wasanii, na kuna wengine naitwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Wasanii kuna mpaka nimewasahau, kuna mtu anaitwa Waiton na wengine wengi tu niliwavalisha, lakini pia kuna waimbaji, kuna Madam Martha, lakini pia kuna Christopher Mwahangila.
Yes, hao ni watu ambao nimewavalisha ama nimewadisainia mavazi. Wako wengi sana, wengi sana. Hao ni baadhi tu kama ni icon, lakini wako wengi sana.
Okay, kuna siri kubwa sana Peter kwenye swala zima la connection. Wewe kama Peter, ni njia gani ambazo tunajua kuna zile njia ambazo si rahisi sana kuzizungumza, lakini ni njia gani ambazo labda sisi ambazo tunaziona wewe unazitumia na zinakuwa sahihi la pia ni nzuri na ni rahisi kwa ajili ya kupata wateja wako?
Njia zipo nyingi. Njia zipo nyingi sana za kupata wateja wa karibu na mbali pia ziko nyingi sana. Lakini kwa zile njia ambazo natumia mimi ni njia halali kabisa. Njia halali kabisa. Yes, nafanya utaratibu wa kuposti mitandaoni. Ya kuposti mitandaoni ikiwa ni WhatsApp, Facebook, Instagram na kwingineko. Na posti hivyo kazi na watu wakishaona kazi wanazipenda of course. Kwa hiyo mtu akishapenda anakutafuta, mwingine anaoda kabisa kwamba mimi nahitaji kufanya kazi na wewe kwa mfumo huo. Lakini pia wengine wanapita ofisini hapo, wanapita wanaona kazi, wanavutiwa nazo. Kwa hiyo wanafika na wanakuja kujoin kufanya kazi pamoja na mimi. Njia ni hizo, lakini pia kwenye digital platforms, tuseme kwenye hizo radio na TV pia huwa nafanya hivyo.
Okay, tumekupata vizuri sana hapo. Sasa mimi nataka uniambie nje ya designing au ubunifu ambao unaufanya wa mavazi, kitu gani kingine ambacho wewe Peter ni favorite sana kwako unakifanya?
Ukiachana na kubuni mavazi na kutengeneza mavazi, kitu kingine ninachokifanya ni mimi ni mwimbaji pia.
Okay.
Yes, ninaimba gospel music.
Bwana, kumbe tuko na singer hapa. Kidogo tunaweza tukapata radha kidogo. Kidogo tu.
Okay. Wale niliomba waende na mimi wakanikimbia, tena niliomba wakae na mimi wakagoma goma. Uso wako Baba uende na mimi, uso wako Mungu ukae na mimi. Natosha.
Wanasema kuna connection kubwa sana kati ya Mungu na vitu ambavyo wewe unavifanya. Sasa nirudi kwako, unawezaje kumanage kwenye kuimba na kufanya designing?
Yeah. Mimi namshukuru Mungu ameweza kunipa uwezo wa kumanage muda wangu, kwamba najua huu ni muda wa kazi, huu ni muda wa kufanya huduma. So najigawa hivyo. Lazima niwe na ratiba ili kwamba kuendesha ya mambo. Maana usipokuwa na ratiba unajikuta unaweza ukaegamia upande mmoja afu baadaye upande mwingine ukawa dhaifu. Kwa hiyo namshukuru Mungu ameweza kunipa neema hiyo.
Track ngapi ambazo za injili ambazo umezifanya na unaona zinafanya vizuri mpaka sasa hivi?
Nimefanya track nyingi of course, zinaweza zikafika 30 hivi.
Okay.
Lakini zipo ambazo nafanya vizuri kwa wale wadau wanaweza wakaingia YouTube kule na wakabarikiwa nazo pia.
Okay, usha kuzitambulisha labda song zako au album ambazo uliziandaa, au bado album bado hujaipanga, huja arrange mambo kama hayo?
Nishazitambulisha. Nishazitambulisha kwa mfumo wa single single. Kwa hiyo ziko nyingi sana. Na siku baada ya siku bado tunaenda kufanya hivyo.
Sawa. Na moja kati ya vitu ambavyo mimi nimefurahi kwenye vichupa vyako vya injili pia ni designing zako pia zinahusika, si ndio?
Kabisa kabisa.
Wanasema kwenye kupendeza kunazingatia sana kala ya mtu, lakini pia ni muonekano wa mtu, lakini pia hata ile urefu na ufupi. Ni kitu gani ambacho wewe kwenye ubunifu wako mkubwa zaidi unavizingatia sana hasa ukimwangalia mteja, na ushauri gani ambao waga unapenda sana kuwapa wateja zako?
Okay. Ya kwenye kuvaa ama kwenye kubuni mavazi na mitindo pia, hivyo ni vitu vya muhimu sana. Kuangalia rangi ya mtu, muonekano wa mtu, kimo cha mtu, hivyo ni vitu vya muhimu sana. Maana ukishamtazama mtu ndo unajua kwamba huyu mtu anaweza kapendezaje.
Okay.
So hivyo ni vitu vya kiufundi zaidi. Na wakati mwingine anaweza mtu akataka kitu fulani, lakini ukamwambia kabisa kwamba hiki kitu unachokitaka hakiendani na wewe, hauwezi kupendeza. So kama anaelewa anaweza akakuelewa na ukampa kitu ambacho ni kizuri zaidi. Lakini kama asipoelewa basi utamfanyia jinsi anavyotaka.
Okay.
Lakini unakuwa hata umeshamuadvise.
Sawa. Nimeona kati ya mitindo yako mingi hapa ni maeneo fulani hivi kutokea kwenye jiji la Naira. Ushawahi kufanya labda stylish ya mtindo mwingine tofauti na hizi?
Mimi namshukuru Mungu amenipa kufanya aina zote za mavazi. So naweza kufanya
Okay.
japokuwa yani common sana mtu akivaa mavazi huwa yanajaribu kuangukia kule Nigeria. Lakini mi nafanya mitindo yote ya kiasili hapa Dodoma, yes, hapa Tanzania, vitu kama hivyo. Ninafanya mitindo yote.
Yeah. Tunaamini katika kila kitu ambacho mtu anafanya kuna vitu ambavyo anajifunza kutokea kwa watu tofauti tofauti ili kukifanya kitu chake kiwe kizuri zaidi. Ni kitu gani ambacho kipi ambacho unajifunza sana kupitia watu ambao wako katika karia hii au industry ambayo wewe upo?
Ninajifunza vitu vingi kwa sababu unapokuwa unafanya kazi lakini pia unajaribu kushare na watu wengine, unaangalia wenzako wanafanya nini na wewe unapata kitu. Kama ulikuwa kuna sehemu unakwama, ukiangalia unajua kutoka hapa nifanye hivi niweze kufika pale. So kwa wale ambao wamefanikiwa ni lazima kujifunza. Huwa nawatazama lakini nawafuatilia kwa wale ambao wanafanya vizuri.
Wewe kama Peter mpaka sasa hivi umejipa asilimia ngapi tangu umeanza mpaka sasa hivi ya malengo yako ambayo unahitaji kufikia? Mimi na imani kwenye yale malengo ambayo umejiwekea huenda ukawa umefika au bado hujafika, ila wewe mwenyewe umejipa asilimia ngapi mpaka sasa hivi?
Kiukweli katika malengo ambayo nimejipa ama asilimia ambazo najipa ni nyingi, japokuwa bado sijafika. Ni nyingi, lakini bado natamani niende kuziongeza ili kwamba ziweze kufika kwenye 100%. Japokuwa bado sijafika. Yes. Ila huwa tunatofautiana kwamba kila mbuzi anakula na urefu wa kamba yake. Kuna mwingine akikuona anaweza kuona umefika, kuna mwingine anakuona bado. So kwa mimi naona bado sijafika, bado naendelea kukaza buti.
Okay, umesema baadhi ya vitu vingi unajifunza kutokana kwa watu tofauti tofauti. Mimi nataka kujua Peter ni nani ambaye jicho lake au mboni yake huwaga kila siku inapenda kumtazama, au yeye mwenyewe kama Peter huwaga anapenda sana kufuatilia vitu ambavyo anavifanya.
Ya, kiukweli katika hii tasnia ama career hii ya kudesign, mimi sina role model mmoja tuseme kwamba huyu tu ndo namfuatilia kwamba nafuatilia kile kitu chake nakifanya.
Usigombanishe bwana.
Lakini mimi huwa nafuatilia designers wote ambao nawajua na wafahamu.
Okay.
Kwa hiyo katika kutazama na kuwafuatilia najua kuna kitu naweza nikawa nakipata kwa mfumo huo tu. Sina mtu mmoja ambaye naweza nikaa namfuatilia, ila nawafuatilia watu wengi undergrounds na wale ambao wako juu pia.
Kwa ninavyoona hapa nyuma, hata nikiangalia hapa kulivyo sheheni, na inaonekana wateja wako wengi ni wakina dada, si ndio? Nimeona designing zipo nyingi hapa, nimeona moja kati ya designing ambazo unazifanya ni nyingi hapa nyuma yetu, tukiangalia hata ni za kike. Inaelekea wateja wako wengi ni wadada. Changamoto ipi ambayo unakutana nao sana hasa ukikutana na wateja wako hawa wa kike?
Kama jinsi ulivyozungumza, ya asilimia kubwa ya wateja wangu ni wa kike ama wadada. So changamoto zipo tunapokuwa tunafanya kazi, changamoto zipo, na unapokutana na hao viumbe pia changamoto zipo. Zipo za kawaida tu ambazo unaweza ukazi maintain na mazingira yakakaa vizuri na kazi ikaendelea.
Nyingine zinakuwaga ngumu.
Ya, wakati mwingine zinaweza zikaa ngumu, inaweza ikawa ugumu kwa sababu ya jinsi ambavyo utakuwa umejiweka. Maanake kama upo kazini, jijue kabisa upo kazini, unafanya kazi na kipi ambacho umekuja kutafuta kazini. Lakini ukijaribu kufuata mwelekeo mwingine itakuwa hivyo. Lakini mimi nawakaribisha sana wateja wangu na nawahudumia vizuri, wa kike na wa kiume. Changamoto zipo za kawaida, tunazisolve, maisha yanaendelea.
Sawa, mimi nataka unipe na mwanafamilia natamani sana kusikia ni kitu gani ambacho kilishai kutokea katika career yako hii au katika industry yako mpaka leo huwezi kukisahau, na ukikikumbuka kuna kitu kipya kinakuongezea nguvu, au wewe mwenyewe huwaga kuna situation fulani inakukuta.
Viko vingi sana, lakini kuna katukio fulani huwa sikasahau, maana kalinipa shida sana. Nakumbuka wakati naendelea katika kujifunza, wakati najifunza bana, nilikuwa nashona, mashine ikanigonga hapa, sindano ikanichoma hapa, ilivyonichoma hapa ikaingia hapa ikatokezea huku. Aisee, ilinipa shida sana kiasi kwamba niliumwa Niliumwa, ilinisababishia hadi nikapata homa. Maana maumivu yalikuwa makali sana, maumivu kutoka huku mpaka kwenye moyo. So kwa kipindi nilikuwa natembea ni kidole kiko juu hivi. Kiko juu. Ukifanya hivi kinauma sana. So hako ni kachangamoto ambako kalinifanya siwezi kukasahau kwa sababu kalinifanya niimarike zaidi mpaka hapa nilipo.
Okay. Sawa, mimi nimefurahi sana kukutana na Peter Designer today na imani kuwa wewe pia umefurahi kukutana na Peter. Amekuelezea hapo jinsi gani ambavyo yeye anaendelea kufanya kazi zake, lakini pia anavyo manage muda wake vizuri kulinganisha vitu ambavyo anavifanya kwa kila siku. Sasa Peter, mimi natamani wanafamilia wa FGA TV watambue wanakupataje kiurahisi, lakini pia wewe mwenyewe wanakutambuaje?
Yeah, okay. Yeah, mimi kama mimi Peter Designer kwanza napatikana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye digital platform zote napatikana huko. Yes, wakiandika tu Peter Designer, yani Peter ya Kiingereza alafu Designer ya Kiswahili kabisa, wananipata huko. Kiingia Facebook, Instagram, TikTok, Thread na sehemu zote kwenye digital platform. Kwa wale ambao wanapenda nyimbo zangu wanaweza akaingia huko Deezer, akaingia Spotify, akaingia Audiomack, anakutana na nyimbo zangu nyingi tu, atabarikiwa sana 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 sana. Lakini pia kwa mawasiliano ya simu napatikana pia kwa 0785 16 84 37, 0785 16 84 37. Hiyo ndio namba ya call za kawaida, lakini pia WhatsApp.
Kitu ambacho nilikuwa nataka nikisahau, lakini ni moja kati ya kitu muhimu. Peter Designer ni jina ambalo linakutambua zaidi kwenye swala zima la ubunifu. Hujaniambia jina lako la usanii zaidi.
Natumia hilo hilo Peter Designer.
Peter Designer. Okay.
So natumia hilo hilo Peter Designer.
Okay. Haina shida bwana, sisi tulikuwa na wakati wetu mzuri kabisa na Peter Designer hapa, na umeona yeye mwenyewe ameweza kujidadavua, ameweza kukuelezea kile ambacho sisi tulikuwa tunatamani wewe ukisikie. Na hii hapa ni the platform ya FGA TV. Mimi ni Hamisi Suleiman. Kwa mtu ambaye alikuwa ananifanya mimi ning'are, nionekane vizuri kabisa, moja kwa moja nakupa mkono wa kongole kabisa kwake Diu Son, anamuita Salum Diu. Atakuwa ni moja kati ya watu wazuri kabisa wanaoweza kufanya wewe ukaonekana kama mimi hapa Hamisi Suleiman. Mimi sina la ziada, nikupe mpaka wewe wakati mwingine, lakini usisahau sana kuifuatilia FGA TV na uendelee kuangalia vipindi vyote ambavyo vinapatikana hapa FGA TV. Mimi nakutakia wakati mwema na siku njema. FGA TV, hili ni Chimbo Jipya.